Dada nisikilize, kaka akikuchumbia ambaye hana mpango wa kukuoa hatataka kutoa katika maisha yako. Nimekutana na watu wananiambia siwezi kumsomesha mimi mwanamke ambaye sijamuoa. Mimi nikwambie, nilimsomesha mke wangu kabla sijamuoa, kwa sababu nilikuwa nimepanda moyo wangu hapo na sikuwa na biashara ya kuondoka. Usijaribu kama una imani hii nilionayo mimi. Ukiona mama watu wanashindwa kutoa mahali, ni kwa sababu mioyo yao haiko mahali pale. Kama mtu amekaa njia panda, anakaa ninahama ninaondoka, huyo mtu hawezi akatoa hapo. Ngoja niseme na wale washirika ambao wana makanisa matatu manne ya kuabudu. Anaabudugu MTBC, alafu anaabudugu na AA Church, alafu anaabudugu na BB Church. Hawa watu ni miongoni mwa watu ambao huwa hawatoi. Baraka za kiroho za mtu huwa zinakuja katika anwani yako ya kiroho. Mahali palipo na anwani yako ya kiroho ndipo baraka zako zitakuja. Madhabahu ambayo ndiyo anwani yako ya kiroho, hiyo madhabahu ndiyo itakayokuwa na uwezo wa kupokea baraka zako. Na ndio maana watu wengi sana huwa mnapishana na baraka zenu, maana leo umepandwa hapa, kesho umepandwa hapa, kesho kutwa umepandwa hapa. Wakati Mungu anatuma malaika zake peleka baraka zake kwenye AA Church, anakuta ulisha ama AA Church, umekuja MTBC Church. Na ukifika MTBC Church huwa hata hujitambulishi. Ngoja nikwambie, ni makosa makubwa sana kukaa katika kanisa madhabahu ambao unachungwa na mchungaji huyo ambaye hujajitambulisha kwake. Kila mchungaji ana chakula cha kiroho na baraka za kiroho za watoto wake. Lazima ukae katika madhabahu ambayo unawajibika katika hiyo madhabahu. Kabla madhabahu haijaanza kukuhudumia, lazima wewe uwajibike kwa hiyo madhabahu kwanza. Wewe uihudumie hiyo madhabahu kwanza. Na madhabahu huwa inaimarishwa na vitu vikubwa vinne. Moja, inaimarishwa na sadaka. Namba mbili, madhabahu yoyote inaimarishwa kwa sala na maombi. Jambo la kwanza la msingi sana, sifa ya kwanza ya watoaji ambao huwa wanapokea ni watoaji wanaotoa kwa moyo. Utoaji unaanza na moyo. Moyo wako uko wapi?